Wakati umeweka mikono juu, nataka tuamuru nguvu za giza ziachie nyota yako, ziachie kibali chako, ziachie upenyo wako. Kuna watu wanapenya, mimi naona kabisa kuna watu wanapenya. Kuna kijana anadharauliwa kwenye familia, haonekani, lakini kila akikumbuka familia kwao anasikia maumivu mabaya, anasikia maumivu ndani, anasema Mungu, nataka nibadilishe maisha ya wazazi, nataka nilete heshima hapa, na haonekani, lakini ndani anachokibeba sio cha kawaida, lakini ana vita, ana vita kwenye malango, ana vita kwenye upenyo. Na Mungu anasema saa hii kuna neema inashuka juu yake. Mwaka huu tulioingia atakwenda kufanya vitu vikubwa, atakwenda kufanya kitu kikubwa, na kuna watu wanapata shida masaa haya. Wakati umeweka mikono juu, nataka uite kipawa chako. Weka mikono juu, sema kipawa changu, kipawa changu, naomba uje sasa.
Kipawa changu, kipawa changu, naomba uje sasa.
Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto kwenye madhabahu ya mizimu, ya mapepo, ya ulevi, ya laana. Nyota yangu, nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya kuolewa, nyota ya kuoa, nyota ya ujenzi, nyota ya mume wangu, nyota ya mdogo wangu, waliokamata baharini, madhabahu za umalikia, madhabahu za kuzimu, saizi wake moto. Sitavuka na nyie, sitavuka na nyie. Misingi ya hii boma, misingi ya hii boma, na kwenda kinyume na nyie, nitajenga. Yeyote mliotamka, yeyote mliotamka hayatafanikiwa, hayatafanikiwa, hayatafanikiwa. Malango yangu yawe wazi, malango ya kazi, malango ya baraka, malango ya heshima. Ewe Yesu, naomba tembea na mimi, naomba tembea na mimi, naomba tembea na mimi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliyeshikilia nyota ya familia, naita hiyo nyota, naita hiyo nyota. Mwambie Mungu, navuka, sivuki mwenyewe, sivuki mwenyewe, sivuki mwenyewe, navuka na familia ya kwetu, navuka na biashara zetu. Mwambie Mungu, niko naomba, usimwangalie mtu, simwangalie mtu, ele wako wewe, simwangalie mtu, simwangalie mtu. Kama nyota yako imekamatwa, moto utawaka, moto utawaka. Nataka mpaka mwezi wa tatu, mpaka mwezi wa nne, watu walete shuhuda kwamba Bwana amefanya jambo la baraka. Weka mikono juu, sema nyota yangu njoo, njoo. Nikisema moja, sema njoo. Moja, mbili, tatu. Kila nyota iliyokamatwa, kila nyota iliyokamatwa, nyota ya biashara, nyota ya kuolewa, nyota ya kazi, nyota ya kazi, nyota ya kutafutwa, nyota ya kusomeshwa, nyota ya kuzaa, nyota ya kuwashinda maadui, nyota yangu, nyota ya huduma, nyota ya ufugaji, nyota ya ukulima, nyota ya baraka, nyota ya mke wangu, nyota ya mdogo wangu. No, njoo, njoo, njoo. Ya nne sema njoo, ya tano sema njoo. Weka mikono juu, inakuja, inakuja, hautaondoka, hautaondoka. Unaona madhabahu ya kuzimu wakipata shida, wakiniambia kuna vijana kama watano wako hapa, ni wazaliwa wa familia, ni wakina Esther wa familia, wanabeba kitu kwa ajili ya familia. Yuko dada moja ndiye anayetegemea kuvusha familia kwa njia ya maombi yake, achia maombi yake, na ana kipawa ndani, ana kipawa ndani, ana kipawa ndani. Mwingine ana kipawa cha biashara, mwingine ana kipawa cha kusaidia ndugu zake, mwingine ana kipawa cha kuombea watu, mwingine ana karama ya kinabii, mwingine anabeba kipawa kwa ajili ya kubeba ndugu zake. Ninaona anavita kwenye lango, anasema huyu akiomba atavusha wengi, huyu akiomba atavusha wengi. Tunakamata kipawa chake, ana ndoto, ana ndoto, ana ndoto, akiota ndoto zinatokea. Tunavita naye, anatuzuia tusisimama, kinaachiliwa, anambeba kaka yake, anambeba kaka yake, anambeba, ndio, ndio, ndio. Nasema kipawa chake mwachie, kipawa chake mwachie, kipawa chake mwachie, kipawa chake mwachie, kipawa chake mwachie. Kuna kijana anaombea wazazi, wamejenga nyumba, nyumba imekaa kwa muda mrefu. Naona nyoka akisema kijana huyu ana kipawa, anatuharibia vitu. Hicho kipawa kiachiliwe, hicho kipawa kiachiliwe, hicho kipawa kiachiliwe. Ya tano sema njoo. Ya sita sema njoo. Weka mikono juu.
Inakuja, inakuja. Hicho kipawa kiachiliwe. Ninaona watu ambao ni matajiri mwaka 2025. Naona watu ambao si wa kawaida. Naona mwanamke aliyeteseka kwenye boma mpaka alijutia huu mwaka anasema iishe tu, iishe tu, maana si huu mwaka umenitesa, iishe tu. Umekuwa ni mwaka wa machozi. Naona malaika amesimama getini kwake akisema, nakusikia, nakusikia, nakusikia. Umepitishwa kipindi kigumu, umepitishwa kipindi kigumu kwenye hii boma, umekataliwa, maneno ni ya kwako, vikao ni vya kwako, umekataliwa, kusimamwa ni wewe, na mapepo yalikuwa yanatuma kushindana na wewe, na naona machozi yako yanalia, alafu namuona malaika akiniondoka mpaka kwa sasa. Kuna malaika anashuka juu yako, angalia, wengi wanapokea malaika, wengi wanapokea malaika, wakati mikono juu, pirade, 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 pirade. Namuona malaika akiniambia wacha nimshike. Anabeba kipawa cha ufugaji, anabeba kipawa cha kwenda kujenga nyumba, anabeba kipawa cha kumsaidia mume wake kufungua milango, anabeba kipawa cha kumwangamiza mwanamke mchawi ambaye amezoea kumtesa. Angalia, angalia malaika anavyoshuka. Mimi naweza kuona karibu imete, angalia malaika, saidieni watu, angalia malaika, kuwasha waka mikono juu, angalia malaika anamsaidia huyo, anapambana mwanamke ambaye amekuwa kwenye malango ya ndoa, akizuia uchumi wao, akizuia watoto wao, akizuia baraka zao. Kuna malaika anasema weka mikono juu, weka mikono juu, anamwita getini kwao, alafu naona akisema Mungu muokoe kaka yetu. Namuona kaka yao analazwa kwenye jeneza, anasema atakufa, na Mungu anasema angalia machozi yake, kaka yake atakufa. Ni Daudi wa familia. Na tuma radi za moto, kuna malaika anashuka kama ni wewe, anamwokoa kaka yako, anamwokoa kaka yako. Kuna kijana amehangaika kutafuta kazi mwaka uliopita, amelia vya kutosha. Angalia, weka mikono juu, hicho kipawa cha kazi, watu sahihi wakakuone. Naachilia nguvu ya kinabii, naachilia nguvu ya kinabii, naachilia nguvu ya kinabii. Jesus. Jesus. Weka mikono juu. Kuna watu wanapokea, kuna watu wanavuka, kuna watu wanavuka, kuna watu wanavuka, kuna watu wanavuka. Kuna mtu anakuwa naona pikipiki yake inakuja, naona anapata usafiri asiyotarajia. Kuna mtu mamake anaponywa, mamake anaponywa, hatavuka hili tatizo, hatavuka tarehe hili tatizo. Kuna kijana amemaliza mwaka huu na kazi yake imeharibika. Weka mikono juu, na anawaza nitapataje kazi, sijajua itakuwaje. Weka mikono, elekeza huku, na achilia nguvu ya kinabii, hiyo kipawa cha kazi, waliokufukuza kwenye hiyo kazi, waliokutoa kwenye hiyo kazi, waliokutoa kwenye hiyo kazi, moto unapita. Jina lako litajwe kwa upya, jina lako litajwe kwa upya, jina lako litajwe kwa upya, utafutwe kwa upya, utafutwe kwa upya. Namwona dada ni mbeba familia, na ni mwombaji hujawahi kuona, na ni mdogo, na ni mdogo. Mungu anasema namuona, namuona anavita kwenye malanga akiwa mdogo, anavita, anavita kwenye malanga akiwa mdogo, hatakiwi, hatakiwi, anatakiwa kufa, na anaombaga, naona akibeba picha kwa ajili ya familia kwao, anavita kwenye malango na hajajua kwa nini, na ana nyota watu katikati, anaachiliwa. Kuna malaika anapita katika jina la Yesu. Waliotumia damu ya hedhi, waliotumia nywele zao, waliotumia damu ya hedhi, iliyokaa kwenye viuno, iliyokaa kwenye mikono, iliyokaa kwenye miguu, ikipambana na wao, angalia wanatoka. Naona malkia wa kuzimu akiniambia anaachia nyota yake inatumikaga kuzimu. Tunapita kwenye ndoto, tunapita kwenye ndoto, tunapita kwenye ndoto. Nasema kipawa, kipawa chake, kipawa chake. Hakuandikiwa kuishi kuzimu, aliandikiwa kubeba ndugu, aliandikiwa kuwa profesa wa familia, aliandikiwa kuwa Esta wa familia. Angalia watu wanawaka, angalia watu wanawaka, wanaachia vipawa vyao. Yuko mwingine peke yake, watu walivyo Petro akasema hataolewa huyo, tutamtesa kwenye swala la mahusiano, tutamtesa kwenye swala la mahusiano. Hiyo pete inawaka moto, hiyo pete anabeba roho ya utumishi, anasubiriwa na kitu kikubwa, anasubiriwa na kitu kikubwa. Nasema kimbia, nasema kimbia kwenye madhabahu ya Lucifer, kwenye madhabahu ya kichawi, huyo bibi aliyekukamata, huyo bibi aliyekukamata, huyo bibi aliyekukamata, kitofu chako kiachiliwe, kitofu chako kiachiliwe, kitofu chako kiachiliwe, kitofu. Kuna mwingine anasikia pande uso, kipande uso, kipande uso kinamsumbua. Unaona pepo likiniambia kimekaa kwenye akili, kimekaa kwenye akili, ana akili ya kuona mbali, ana akili ya kuona. Wachia akili yake, wachia akili yake, wachia akili yake, wachia akili yake. Rapapapapa ripapasaka. Yuko moja Shikilia ndugu yake kwenye maji machafu, namuuliza ndugu, anasema angalia, anatoa ndugu zake kwenye madimu ya pombe, kwenye madimu ya kuoa na kufarakana wake zao, na amekuwa na uchungu. Angalia, saidieni, saidieni huyo kara, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yanaungua moto ndio, yanaungua moto ndio, yanateketea, yanaungua moto, yanaungua moto. Malaika pita, malaika pita, ni saa ya urejesho, ni saa, nyosha mkono ulikotoka, nyosha haraka, nyosha haraka. Kila mchawi aliyekamata mikono yako, kila mchawi aliyekamata nyota yako, kila roho ya mauti, naharibu kwa damu ya Yesu. Baba, angalia moto, angalia moto, angalia moto, angalia moto. Nikisema wewe ndiye anayebeba familia, wewe ndiye anayetazamwa. Malaika anapita, napindua kila madhabahu, napindua kila roho ya mauti. Niende wapi? Niende wapi? Kuna mtu mikono inawaka moto, saidieni, saidieni asikuche wapi? Kuna mtu mikono inawasha, inawasha kama mtu anayehesabu pesa. Weka mikono juu, inawasha, inawasha. Kuna wakati mikono inawasha. Saidieni hapo katikati watoto wasimamie. Saidieni hapo watoto. Weka mikono juu, weka mikono juu. Kuna wakati mikono inawasha, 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 hujui kwa nini. Inawasha asubuhi, yaani inawasha mikono. Ninaona utajiri wako ulioshikiliwa na Freemason. Wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri. Laita kuna mtu ana shida kwenye mguu, kuna mtu ana shida kwenye mguu, kwenye mguu, kwenye mguu, kwenye mguu, kwenye mguu. Kuna saa nasikia mguu unamuuma, amechoka unyayo, wakamiliki hatima. Kila sehemu akienda hapati upenyo. Nasema wa mguu uachiliwe, nasema wa mguu uachiliwe, mguu wa kushoto, mguu wa kulia, fire, fire. Niwekee mikono kwenye matumbo yao, niwekee mikono kwenye matumbo yao. Angalia moto wa Yesu Kristo, angalia moto wa Yesu Kristo. Moto unawaka kila madhabahu ya Freemason. Kuna mtu kwao, kuna mtu wa Freemason ananiambia Elisha, Elisha, usiwavushe vijana watano walioko hapa, walioko hapa hawana mwelekeo kimaisha. Kuna dada yao anaomba, kuna kijana ni muombaji, anaamkaga usiku anaomba, anaharibu vitu vyao. Na huyo mtu ni wa Freemason akiniambia, kwa nini anaharibu vitu vyetu? Akiomba tutapata sadaka, akiomba atatumia nyota yake. Na kuna mmoja nyota yake inatumika dukani, mwingine nyota yake inatumika chooni, mwingine nyota yake inatumika kwenye biashara, mwingine nyota yake inatumika anaotaka yuko baharini. Hicho kijiwe cha kuzimu, hiyo kijiwe cha kuzimu, hiyo madhabahu ya Lucifer, fire! Achia nyota za watu, achia nyota. Kuna mtu nguo yake ya ndani ikipotea, hii hapo inarudishwa. Anasema tunaachia, tumekaa kwenye kiuno kama nyoka, tumekaa kwenye kiuno kama nyoka. Hatutaki aishi kwenye ndoa, hatutaki adumu na mke, hatutaki. Tumefunga hizi yake, tumefunga nyota yake kupitia nguo ya ndani. Mwingine viatu viliibiwa, mwingine kofia. Nasema inarudishwa kama mikono juu. Kila kilichoibiwa kinarudishwa leo, kinarudishwa leo, kila